Saidi Rajabu kutoka Makurungu.
Ndio mama mdogo wa mtoto.
Mimi ni kama ndugu yake wa pembeni, rafiki yangu.
Sawa. Nini ambacho kilitokea?
Kilichotokea ilikuwa mida ya saa 8. Saa 8 hizo mama yake alikuja amekimbia mpaka kwangu, akanifuata akaniambia mtoto wangu amepotea. Basi mida hiyo nikamuuliza mtoto gani, akasema Aisha. Tukaanza kumtafuta, tukakimbia huku na kule, tukamtafuta akakosa. Baadaye muda mfupi baadaye katoto kadogo kapo hapa akatuelezea, tukakauliza ameendaendaje, katuambia hivi ameondoka na huyu mdada alikuwa analima hapo. Basi tukamfuata yule dada, dada, tunaomba ushirikiano wako, tupe ushirikiano, umempeleka wapi mtoto? Bahati nzuri na dada akakataa, akatupeleka akatuonesha. Sasa pale pale kwenye tukio akasimama pale akasemaje, mimi mtoto ameelekea huko, mimi nikaenda shambani, nasikia na sisi tukaelekea kule kule alipotuelezea kwa mtoto ameondoka kule kule. Basi ndio hivyo tukaanza kutafuta, mwisho wa mwisho mtoto kakosa. Mpaka hapa tukarudi saa 5 za usiku, tukaendelea kutafuta, ikashindikana, tukamrudi kule kufuata ushirikiano wa yule mtoto, nasikia tukamwambiaje, tukampata yule mama tajiri yake. Sasa tajiri yake akatuambiaje, mtoto ameshalala, tutampata kesho. Tukasema tulikuwa tunataka ushirikiane naye. Basi wakatuambiaje, viongozi wakatuambia hivi, nendeni nyumbani kesho mida ya saa 4 tuje tufanyeje, tupate ushirikiane naye yule mtoto. Sasa ile mida tunajiandaa kwenda kule, ndio mida ile huyu dada yake tena na marehemu katuambiaje, kale kadada kameniambia jana kwamba walikaambia kaende kapike kule, kashinde kule, kapike, kakitoka kule karudi kalime tena. Hapo ndo tukawa na wazo, tukauliza ana nyumba nyingine? Akasema ipo nyumba nyingine. Kwa hiyo ndo pale pale tukio lilipotokea ndo tukaenda kule. Mama yake sasa katangulia, sisi tulikuwa tumebaki nyuma. Mama yake katangulia, ndo kaenda kuangalia. Sasa kuangalia akapiga hodi akakuta hamna mtu. Mwisho mwisho akapiga hodi hakuna mtu. Dirisha lilikuwa limefunguliwa, ndo kapiga pazia hivi. Piga pazia akamwona marehemu yuko pale. Basi ndio hivyo wakatupigia simu.
Kwa ile pia ni nyumba yake nyingine.
Ile ya kule ni ya yule mama.
Okay.
Mimi nilikuwa nimeenda kwa jirani yangu, amefiwa, rafiki yangu amefiwa na mama yake.
Mm.
Tulikuwa pale tunaongea. Pale tunaongea na shemeji yangu, tunajiuliza kwamba tutaendaje kesho kwenye msiba. Baadaye shemeji yangu akatoka akaenda nje. Alipoenda nje akasikia kelele. Alipotoka nikamuuliza kelele iko wapi hiyo kelele? Akasema iko hapa kwa jirani yangu. Akasema baadaye akarudi shemeji. Tulipokaa muda kidogo tukasikia mama anatoka huko anapiga mayowe, akasema mwanangu nimemuona amekufa, sijui kama ni mzima, sijui kama amekufa. Akatoka nakimbia, na mimi nikatoka muda kwa shemeji yangu nikakimbia bila kuvaa na viatu. Nikavuka mtaro, nimekuta kuna wanawake watatu na yule mama mtoto na wanawake wawili, mimi nikawa mwanamke wa nne. Tukaanza kuchungulia mule dirishani. Tukaangalia, lakini nikawaambia huyu mtoto ninavyomuona ameshakufa. Akasema hapana mama Johnson ni mtoto mzima. Akasema hapana, ameshakufa huyu mtoto. Basi tukakaa hapo na watu wakaanza kuhudhuria, wanakuja wanakuja, tukawa watu wengi.
Ilikuwa mida ya saa ngapi?
Ilikuwa kama muda wa saa 3, saa 4 humu na nusu kama sikosei.
Mm.
Basi hapo watu wakaanza kuhudhuria, wakaanza kuja, ndipo tumeona hilo tukio.
Kwa hiyo muda ule mnafika ile nyumba bado ilikuwa imefungwa milango na makufuli au ilikuwa wazi?
Ilikuwa nani geti hapo walikuwa wameshafungua. Dirishani ndilo walikuwa wanaangalia wote, walikuwa wanaangalia mle dirishani. Wakati wa mlango umefunguliwa na maaskari wale. Wazazi na walezi kwa upande jumla wote tumeumia sana.
Ndio.
Tumesikitika sana, huyu ni mwanamke mwenzetu kuona anafanya tukio kama hilo kwa wazazi wenzake, tumeumia sana.
Rashid Kambuga ni diwani wa kata ya Kashai. Kama mnavyoona tukio limetokea kwenye mtaa wetu wa Matopeni, na wanasema mtoto imesadikika kwamba alipotea toka jana kwa mujibu wa maelezo ya wazazi wake.
Akaja kukuta kwa jumba moja ambalo halijaisha, lakini wanasema jumba lile haliishi mtu yeyote isipokuwa anakuja tu anafungua na wanafunga, kuzima taa na kuwasha taa. Sasa hapa ni maneno mengi. Kwa hiyo jambo hili tumewachia wataalamu, kwa maana jeshi la polisi, ili waweze kufanya utaratibu wa uchunguzi. Lakini nashukuru kwamba wananchi wangu, pamoja kwamba kulikuwa kuna wananchi wengi sana, simanzi zilikuwa ni nyingi sana, lakini nashukuru wananchi wamenisikiliza. Kwa kweli namshukuru sana Mungu kwamba at least hakuna kichoendelea zaidi ya wananchi kuwa wasikivu, lakini kuendeleza pia vilio vilikuwa ni vikubwa sana kwenye hili eneo, na mtoto mwenyewe kwa mtoto mdogo, mtoto wa miaka 3.5 ni mtoto mdogo wa kike. Ni jambo kimsingi kwa ni jambo la kusikitisha sana. Sasa mengine tuyaachie vyombo vya dola, wa CCID na wasaidizi wake watatuhabarisha nini kinachoendelea kwenye macho ya Mungu, lakini pia kwenye mbele za binadamu. Sasa kama serikali nimeshukuru sana hili jambo, lakini nasema kwamba bahati nzuri wenye wa mitaa nilikuwa nao baadhi, mwenyekiti wa mtaa Matopeni alikuwepo hapa ambaye ndiye mwenye mtaa, mwenyekiti wa Mafumbo ambaye ni jirani yake. Nitoa wito kwamba wenyeviti wa serikali za mitaa wote wakati akashai na watendaji. Sasa lazima tujipange upya juu ya kukabiliana na mambo kama haya.